Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Tumetoka kuletea hii story kwamba bwana Haji Manara kaanza kuanika vitu kimoja kimoja baada ya kitu kingine kuhusiana na Rushaynah, kwa sababu Haji Manara alisema kwamba nikija kufungua kinywa changu nitakapoitisha press na nikazungumza mambo yote kuhusiana na Rushaynah, hakika Rushaynah utarudi kwenu Shinyanga ama utakunywa sumu ufe. Kwa sababu ni mambo ya aibu sana. Ni mambo ya aibu, aibu, aibu mno. Sasa kuna habari tumeweza kukuletea kwamba kuna hii DM ambayo nadhani ni Haji Manara kaweza kuivujisha kwa namna moja au nyingine, ambapo Rushaynah alikuwa amemwandikia Haji Manara kwamba asalamu alaikum, nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninayejishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie. Mtu akiingia uwanjani, mashabiki wa Simba apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanalipia kwenye ticket bila wao kujua. I mean wanaongeza 1000 moja kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akubariki uweze kuisoma text hii. Anasema kwamba Allah kuwezeshe uweze kuisoma text hii na akupe moyo wa kunisaidia, amena. Akaweka emoji ya kumshukuru, akasema Allah akubariki. Naona bwana. Sasa Haji Manara hapa naona baada sijui ya siku ngapi akaja akamwambia mambo. Unaona bwana. So ni ujumbe ambao Haji Manara akaweza kuvujisha. Mimi naweza nikasema Haji Manara kwa sababu hii DM sasa mambo ya wawili kuja kuanikana, maana yake si kwamba kuna mmoja ameitoa hiyo kitu. Kwa hiyo Haji Manara hapa itakuwa kaanza kutoa vitu vimoja moja. Comment za watu ndio zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Manara alisema simu yake ina vitu vingi sana, yupo tayari kuinunua upya. Sasa mambo yameanza taratibu, nimekaa pale. Kwa sasa kwamba eti mashabiki wa Simba waongezewe bukubuku kwenye tiketi bila kujua, ili wawe wanalipia ubuyu. Alikuwa anajua Haji ndio mpanga bei za tiketi nini, na tiketi ziongezwe bukubuku, kwamba na tiketi ziongezwe buku kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu pinzani bei iwe chini na ubuyu hawapati. Do. Mwingine pia akaja akasema mbona mwenyewe Simba imemtengeneza hapa alipo na hawaja msimanga hivi. Mwingine pia akaja akasema jamani, kitu cha kawaida sana and I like her so much, kwa sababu anafikiria na familia yake pia. Kwa sasa kwamba afu aje kutuambia eti hakupelekwa na hela kwa Haji Manara, anatuona sisi machildren nini, wanawake wa mjini na kudie mastaa ni waba sana, ni waba sana, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kweli wahenga walizihirisha yote, mfadhili mbuzi utamra mchuzi, lakini sio binadamu. Lakini pia niwaambie kwamba hii DM ya Rushaynah ni ya mwaka 2018, zamani mno. Zamani, zamani, zamani sana. Mwingine akaja akasema ni sawa tu, mwacheni aibike hiyo huyo mwanamama, maana sio kwa kumdhalilisha bwana kwenye media, mjinga sana yule. Ameokotwa huko leo analeta ujuaji. Ndio maana Manara alisema akiamua kutoa ya kwako utajiua. Mwingine pia akaja akasema kwamba hili halijakaa sawa. Doesn't matter how much you hate each other, ila sio kufikia ku disclose mambo, hasa pale mtu ambapo amewahi kukuomba umshike mkono in a way that kwamba in a way that is cultural, economical and most important spiritual acceptable. Mwingine pia akaja akasema haijalishi alikuwa na shida au hakuwa nayo, Kama Mungu alipanga apate riziki angepata tu. Manara ni mtu mzima sana, umri umemtupa mkono. Kuanza kubishana na huyu binti anajishushia CV zaidi, anaendelea kupungua, kumpa umaarufu. Tamaa zinamponza akapunguza, tamaa zilimponza akapunguza upendo kwa mke mkubwa, akaoa huyo mdada. Tuulize alikosea nini kwa mkewe? Alikosa nini kwa mkewe? Sasa hivi anajidai anajuta kuoa huyo mwanamke. Mnaosema Rushaynah ni malaya, nyie huko mtaani mnatembea na kuachika na mabwana wangapi? Mwacheni dada wa watu ale maisha. Manara akazeka, atulie na mke wake, na sio busara kufanya ujinga kama huo. Haji Manara, ni ushauri wangu tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba na bado ataendelea kuvujisha moja moja. Anasema kwamba wewe si umesema bosi ana hela. Akaja akasema kwamba fia womani wakiwa wanataka kujulikana, kwa kama demu maskini asimsaidie akasaidiwe na maskini mwenzie. Yakaja akasema huyu naye Manara hajielewi, huyu naye Manara hajielewi. Sasa hapa shida iko wapi? Mbona aliomba vizuri tu na katika kutafuta, kwani aliomba alale naye ampe hela bure? Anasema kila mtu anaanzia chini, wala mimi sijaona kibaya hapo. Huyu Manara huwa ni mjinga sana jamani. Mwingine akaja akasema ni ushamba tu. Real man, ukiachana na mkeo au mwanamke wako huwezi kutoa na kuelezea weakness yake, cause sipo siku ambapo mlikuwa na furaha pamoja. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe ndo mnayoyafanyaga eh? Kumbe hakunaga mambo ya ofa, kumbe tunalipia kitu bila kujua. Ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya hii ambayo imetoa hiyo issue kwamba Haji Manara alitumiwa ujumbe kama huo na Rushaynah 2018.